Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Fahamu kwamba klabu ya Simba mwezi ujao tunaanza kucheza mechi za kimataifa. Kwa hivyo concentration yetu sasa iko kwenye ligi. Tuna mechi na Kagera Sugar Jumatatu. Nafikiri baada ya hapo ndio tunaanza maandalizi rasmi, kwa sababu kwenye tarehe 11 tutakuwa tukicheza hiyo mechi. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu kama mnavyofahamu tuna kocha mpya, inabidi wakutane kocha msaidizi na kocha mpya waweze kutengeneza program kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo ni mapema sana kusema tunajipangaje mpaka pale walimu watakapokuwa wamekaa na kuweza kuamua nini cha kufanya. Nafikiri unafahamu kwamba mikataba ni siri ya mwajiri na mwajiriwa. Hata mimi mkataba wako na clause siujui. Lakini nataka nikwambie sisi tuko makini na tumeamua sasa kuajiri wataalamu kama kuwapa project, kwamba tunakuajiri fanya project hii. Kuendelea au kutokuendelea ni baada ya wewe kuachieve zile target ambazo tumekupa. Hiyo ndio aina mpya ya mikataba tunayoingia na wataalamu wetu hao, kwamba tunakupa kazi sio kufundisha tu, tunataka achievement, tunataka ushindi, tunataka makombe, tunataka tufikie hatua fulani. Ndio mikataba ya aina tunayoingia, kwa sababu hii mikataba ya kumlipa mtu mshahara, mnakaa naye, matokeo yanakuwa yakija sawa, mkifungwa sawa, mkishinda sawa. No, tunataka mikataba ambayo inamfanya mwajiriwa awe na deni kwetu kuhakikisha kwamba ana achieve zile target. Labda nikwambie kwamba project ziko nyingi. Project sio ligi tu. Kuna michuano ya kimataifa, tuna mipango ya kutengeneza academy, tuna mpango, tuna timu zetu za under 14, under 17, under 20. Hizo zote ni project. Kwa hiyo siwezi kukwambia kwamba tuna project ngapi. Tunazo project nyingi na kila project ina timeline yake. Yes.